Huo uliotolewa na afisa. Hivi sasa tunakwenda kwa wananchi kupata kusikia, na kabla ya kwenda kwa wananchi, nadhani kitu cha msingi hapa, Madam Officer, umekuja wakati umechelewa, lakini mojawapo ya kesi ambayo tumekuwa ikizungumzwa hapa na kina mama ni kesi ya mzazi kumdhulumu mtoto, alafu baada ya hapo unakuta kesi kama hiyo mtoto anakwenda. Ndio maana nikasisitizia swala la ushahidi, namna ambavyo utapatikana na vitu kama hivyo, sio kwa kesi hizo, bali huu ni ufahamu tunaotoa kwa wanajamii hapa kwamba mambo kama haya yanapotokea, ushahidi ni kitu muhimu sana kwa maafisa hawa ambao wako hapa mbele na wameelezea kiundani zaidi. Nitaanza na dadangu mmoja pale nyuma ambaye alikuwa angependa kuzungumzia swala la kile ambacho ameweza kupatana nacho, na vile vile tutasikia kutoka kwake kuhusiana na hili swala la dhulma. Labda ungeanza kwa majina, unaitwa nani na una swali ama maoni?
Kwa majina naitwa Riziki Mumbe. Mi ni mkazi wa Kawangware. My question is, tafadhali niruhusu niongee Kizungu. My question is, most of us who are being violated, I be a victim in school, one of the most known school here, but the principal, to an extent, having sex with a girl, and the girl reported to the mother. The mother is a single mother. She didn't have anyone to fight for her. She was beaten to death by the principal. Nothing was done. The principal tried to attack me, but it was too hard because I'm a bit strong. I ran away. I reported to the police. What happened? He gave money, and the case went like that. Up to date, I'm as young as less than 25 years old. I'm still having back problem. I don't have a kid. I'm not married because of the principal. But if you forward and I ask my case what is happening, nothing was done. What did he tell me? It's either you stay away from this case or I'll deal with your parents.
And the principal is still around.
He's still alive, the school is running, everything is being done, and nothing is being done to Mr. Wokono. That is his name. I'm not scared of him because he has done the worst.
Bila shaka ni baadhi ya mambo ambayo wanajamii. Asante sana Riziki, ujumbe umefika. Kuna yoyote mwingine labda angependa kuongezea kabla turudishe upande wa pili? Songea hapa. Ni baadhi ya mambo ambayo wananchi yanawakumba kwa sasa, na bila shaka tutakuwa ni wenye kusikiza, na pia maafisa wako hapa kutoa ushauri vile vile. Labda ungeanza kwa majina, nitakushikia.
Kwa majina naitwa Folisha. Na nataka kuongelea kuhusu huyo amesema. The same principal Wokono used to call us kwake ka bibi yake ameenda manyumbani. So alikuwa anatuita tuende tumfanyie kazi. Then tulikuwa na friend of mine. Sasa namuita akitaka kutulipa do, anasema huyo beshte yangu aende bedroom. So mimi nimekaa hapo sitting na ngoja na ngoja na ngoja. Sasa nashangaa kwani wanafanya nini huko ndani. Huyo beshte yangu akuja namuuliza kwani mlikuwa mnaendeleza nini? Nasema hakuna. Alikuwa tu anachukua do ndio twende home. So mimi sijui hiyo principal.
Nadhani hicho ni kisa cha msingi sana. Asanteni sana kwa nyote. Labda simama kidogo tu, uko na kesi yoyote tofauti ya hii?
Naam, niko na kesi ambayo huwa tunafuatilia, lakini ilifika mahali ikatushinda. Mwanafunzi wa Kawangware Primary School alikuwa wakati ule katika grade 2. Grade 2 msichana. Huyo msichana alikuwa kila asubuhi akienda shuleni anaitwa na mtu wa duka. Mtu wa duka anampatia biscuit ama maziwa ama keki, vitu kama hizo, na anamtumia, analala na yeye. Akishamaliza kulala na yeye, anampaka chumvi, anamwagia chumvi. Hiyo ilikuwa ishara ya kupoteza evidence. Tulijaribu kufuatilia, alifanyia wasichana wengi sana wa area ya kwetu hapa karibu tu. Basi tukafuatilia kesi, kufuatilia kesi tukafikisha Muthangari, kila mzazi na mtoto wake. Ikafika mahali after Muthangari police station, wazazi wakajiondoa, akabaki mzazi mmoja. Mzazi mmoja alipo request for PRC, and that is what nafikiri wewe mama ulikosa PRC, ndio maana mtoto alipotea. PRC is very important. Umake sure kama una report kesi, umepewa PRC kwa desk ya polisi.
Wacha hizo tunaambiwa akuwe asioge, asifanye nini, hizo tumejua na tunafuatilia. PRC katika deski ya polisi ni muhimu sana. Mtu kuna vile alicheza kule na akakuja akatoroka. Mama ambaye alikuwa anasimamia watoto upande huu akapewa chenye alipewa na akapotea. So kesi ilibaki imehang hivyo, hatukupata mtu wa kutusaidia. Ningependa pia kuongea kuhusu mimi mwenyewe. GBV iko all over. Yangu ilikuwa ya physical na emotional. Mimi ukiniona hivi niko na blood pressure, nilipata kwa sababu ya kufikiria vile nitaweza kulea watoto 7 na kupigwa kila wakati. Umaiona umefika mahali unaambia mtu ninataka kutoka kwa hii ndoa na kila mtu anakuambia toka. Mimi nilikuwa mtu niko chair lady wa Kawangware Primary School wakati huo. Kuna mkutano wa wazazi ama kuna mkutano tunaenda mahali semina, nimegwarwa. Nimegwarwa na inafaa niende kukuwakilisha shule katika ule mkutano. Niliamua nikasema enough is enough. I walked out of my marriage in 2014. And I went without leaving a child because I had 6 girls and a boy. Nikatoka nao watoto wote kwa hiyo ndoa. Nikaenda nikakomboa nyumba na nikajiambia siendi mbali na yeye kwa sababu baadhi ya yale ambayo alikuwa ananitukana nayo ilikuwemo umalaya. Wakati ule mwalimu wa shule akiwa ni mama, sauti ilikuwa broken kidogo. So whenever she calls me, unasikia mabwana zako wanakupigia simu, and she's a lady. So I ran out of that marriage mbio sana na nikakomboa nyumba karibu na yeye. Ndio sasa ashuhudie nitafanya umalaya pale na nitalea aje. Right now I'm standing before you testifying that I'm having a girl who is now doing a degree in human resource. I'm having a merchandiser. I'm having my last born now has done Form 4 bila kufanya umalaya, bila kufanya nini, nilienda nikisikia ni kufua naenda kufua. With my education I took everything simple.
Nadhani hiyo ni kesi moja ambayo inawakilisha kesi nyingi hapa. Kweli? Bas, kuna mama mmoja hapa wa mwisho nimpatie fursa azungumze pia, alafu tutarudi upande wa kina Deno pale, na pia nadhani mmeweza kusikia maoni yao, na labda kama kuna kitu chochote ningependa kuongezea mtaongezea. Labda tumsikize. Karibu sana.
Haya, habari yenyu kila mtu. Mimi naitwa Joyce Achieng, najiita kama coach. Mimi nawakilisha wasichana wanaocheza ball hapa nasema Nairobi. Kwa maana wasichana wengi wamedhulumiwa na macoaches wanaume. Mama anaona tu mtoto wake anacheza mpira, lakini kumbe ule mtoto hachezi mpira venye inatakikana. Yeye anaambiwa tu wewe ni wangu, alafu anapewa namba ya kucheza kwa sababu anakuwa bibi ya mtu. Mimi kuna coach tulipigana sana. Alichukua mtoto wa miaka 14 kwa watoto kama 6. Tulipiga hiyo kesi mpaka huyo coach sasa ako ndani, anaitwa Coach Olewa. Alifungwa, tulipigana sana hapa Dagoretti. Ni mpaka nikachaguliwa kuwa women rep wa federation hapa Dagoretti. Kuna coach mwingine alikuwa na miaka 58 akawa amerep mtoto wa miaka 13. Na sasa kwa maana yeye anajulikana sana, mamake ako Amerika, walimwaga pesa kwa wazazi wa ule mtoto. Tulijaribu kupigana sana kwa hiyo kesi. Wakati tulikuwa tunaendelea kupigana hiyo kesi, huyo kocha akaaga, akafa. So hayuko duniani, lakini tunasema kwamba wazazi naye walipokea kwa sababu ya pesa, wakafinya. Wazazi pia tuwe wale watu, tusitake pesa, tuangalie maisha ya mtoto wako. Yule ni mtoto mdogo sana. Tunapowapigania, mnafaa tuwe mtushike mkono. So wazazi wengi, kama uko na mtoto anacheza mpira msichana, tafadhali pia chunguza sana. Anacheza, huyu kochi ni leader ama huyu kochi ni nyang'au? Kwa maana kuna makochi wengi ni nyang'au.
Asante sana. Swala zuri sana hili, ni swala zuri ambalo nitasema.